Kidumu Chama cha Mapinduzi! Maana nimesikia hapa sisi watendaji wote kazi yetu ni moja tu, tunaitumikia serikali kwenye nyanja yetu za kata na mitaa, au sio? Na serikali tunaiongoza ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nafarijika kuwepo hapa nanyi, nilipata mwaliko wenu siku 6, nikasema nitashiriki na nyinyi, lakini najua pamoja na yote nimefika hapa kwa kuchelewa, lakini nimemsikia mbunge alikuwa anaongea, kwa hiyo nikapata picha. Sikuweza kujua risala yenu nilisema kwa undani kiasi gani, lakini nilipata picha kupitia kwa mheshimiwa mbunge kwamba alikuwa anaongea. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kumpongeza, aliahidi, naona ametenda. Leo yupo kwenye mchakato wa kwenda wapi? Bungeni. Lakini zaidi ya yote tunajua sisi watendaji, ukiangalia kwa asilimia kubwa sana ni vijana, na vijana tuna kesho nyingi. Lazima tutekeleze yale matakwa yetu ambayo tunayo, majukumu yetu. Ameongea mgeni rasmi hapa leo, ni watendaji wa mitaa, leo ni watendaji wa kata, lakini kesho nataka tupande zaidi ya hapa tulipo, au sio? Kwa hiyo ili upande lazima ufanye vizuri. Ukifanya vizuri, viongozi wetu wa juu wanawaona. Tumeona leo kuna baadhi ya viongozi wameteuliwa kwenda kwenye nafasi mbalimbali, watu wametoka kwa madasi, wametokea huku huku, wametokea huku huku, lakini lazima pia tusemiane. Unaona, eh? Mnafanya vizuri, basi wawakilishi wetu kazi yao ni moja tu, kutusemea. Na hata unaweza kuwa mtendaji kutoka Kitale kule, basi wale watu wa maamuzi wasiwafahamu, lakini tukisemeana waweza kujua kwamba kuna mtendaji yupo Kitale. Maana tuna kata nyingi sana Tanzania nzima, tuna mitaa mingi sana. Tusiposemeana hatuwezi kokote kule. Zaidi ya yote, nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza wale watendaji ambao wamepata uteuzi kwa maana ajira mpya. Nadhani ukifika hapa kuna watendaji ambao wapo wa zamani ni wakarimu. Nimeona mlikuwa mnacheza hapa, mmeonyesha umoja wenu. Zaidi ya yote, najua kabisa wewe kama watendaji, jambo kubwa sana ni ushirikiano, msemeni hivyo. Mtendaji wa mtaa asemee wivu na mtendaji wa kata. Anafanya vizuri, mtendaji wa kata anatakiwa atoe acknowledgement kwa mtendaji wa mtaa. Hii inasaidia kila mmoja kuweza kupanda. Mtapoonana wivu, utafanya huyu asisogee na yeye naye haitasogea. Kwa hiyo nitaka nitoe nasaha hiyo kwenu, tusioneane wivu, lakini tushirikiane kwa umoja. Tukifanya kwa umoja sisi wote, jimbo letu hatuwezi kulipoteza. Na nyie ndio wasimamizi wa uchaguzi. Nikiangalia kwa asilimia kubwa jenda hata haija balance, lakini tuna imani sana na hii jenda ambayo wako wengi zaidi, huwa ni waaminifu sana. Mimi ni mwanasiasa na nitaendelea kushiriki siasa. Nataka niwanong'oneze, tulisema mitano tena kwa Mheshimiwa Rais, huku kwingine tutapambana.
Makofi na vigelegele.
Huu ni mwaka wa uchaguzi ndugu zangu, kwa hiyo najua nyie kama wasimamizi wa uchaguzi Kwenye mitaa na kwenye kata mtatenda haki, lakini nawaombeni, bado Chama cha Mapinduzi kinahitaji kuendelea kwa madarakani, watu wanafanya kazi vizuri, lakini pia huwa tunapeana awamu. Ndio maana katiba yetu inasema baada ya miaka 5 tunarudi kwa wananchi ili wananchi watufanyie tathmini tunafaa au hatufai. Lakini na imani kwa mwaka huu 2025 Chama cha Mapinduzi kitashika dola kwa awamu nyingine. Big up kwa Mama Samia, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Makofi na vigelegele.
Kwa hiyo kupitia hayo, na mimi naomba nitoe mchango wangu ambao umesema nataka kutusha mfuko, au sio? Sawa, siwezi kumzidi mgeni rasmi kwenye kutoa mchango jamani. Mgeni rasmi kafanya kazi nzuri sana na itakuwa si jambo, itakuwa ni utovu wa nidhamu kama nitamzidi mgeni rasmi. Naombeni wachangie shilingi milioni 2
Makofi na vigelegele.
kwa ajili ya kutunisha mfuko wenu, lakini naomba niseme jambo moja jingine. Najua watendaji tuna mitaa 81, lakini pia tuna kata 8. Najua katika utekelezaji wa majukumu yetu kuna vitendea kazi huwa tunavihitaji kuwa navyo. Naomba niseme hivi kwa watendaji wa kata, kata hii sio ya mtu binafsi, nitachangia ofisi zote za kata 8 laptop moja moja. Jamani, sije nikawa na mihemko zaidi, manake mimi kiukweli napenda kufanya kazi na vijana. Mimi naishi Dodoma, eh? Naishi Dodoma, lakini huwa nazunguka mara nyingi sehemu mbalimbali kwa ajili ya majukumu yangu ya kikazi. Nitapofika Dodoma na imani Mheshimiwa Mbunge ataleta Dodoma na imani. Nitapofika Dodoma nitaomba kiongozi wenu basi atanipa taarifa, na mimi uwepo wenu Dodoma, siku mnaondoka msikose hata kununua zabibu za
Makofi na vigelegele.
Haya yote ni mapenzi yangu kwenu, lakini naamini ni mapenzi yenu kwangu mimi.
Hakika.
Najua mnaweza mkasemezana, mlinipenda nami niliwapenda, na ndio maana niko hapa,
Ni kweli.
Lakini yaliyotokea yametokea, na mimi kama rafiki yenu nikasema basi niweze kuyatimiza haya. Sasa basi, hizi laptops nadhani kuna nimesikia na mwenyekiti wenu hapa ambaye yupo, nitafanya naye mawasiliano na sitaweza kufika kwenu, lakini sio kwamba wa mitaa tumewaacha.
Makofi na vigelegele.
Nataka niseme hivi, tuombe Mwenyezi Mungu Kwa baraka ili na wenyewe pia tuseme jambo kwao. Pigeni kama.
Makofi na